Karibu sana mdau wa soka, tuianze safari ya Yanga na kombe la ubingwa katika ligi ambayo imemalizika tarehe 25 ya mwaka 2024 ya mwezi wa tano. Safari ya Yanga na kombe la ligi kuu Tanzania bara ambayo imetamatika katika tarehe ya 25 ya mwezi wa tano ya mwaka 2024 ilianza pale katika uwanja wa Chamazi na kuelekea katika viunga vya makao makuu ya Simba, na baada ya hapo ilianza safari ya kuelekea katika mlima Kilimanjaro. Ni safari ya ubingwa ya Yanga kutoa kombe la ligi kuu Tanzania bara katika mwaka 2023 na mwaka 2024 ambayo imekwisha kutamatika siku ya tarehe 25 ya mwezi wa tano. Hii ni safari ya Yanga Sports Club kuelekea katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Safari yao ilianza kama hivyo nilivyosema katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam na kuelekea katika makao makuu ya Simba ambayo yapo Dar es Salaam. Safari ya Yanga kuelekea katika mlima Kilimanjaro ilianza katika starting point ambayo tunasema ni point ya kwanza ambayo inaitwa Malang Route, ambayo inawawish kila mmoja ambaye anakwisha kuanza safari hii, inamtakia kila la heri katika safari hii kuelekea katika mlima Kilimanjaro. Safari ya kombe la Yanga, safari ya Yanga kuelekea katika mlima Kilimanjaro na kombe la ligi kuu Tanzania bara ambalo limetamatika siku ya tarehe 25 ya mwezi wa tano mwaka 2024. Ilianza katika eneo hilo na baada ya hapo walitoka hapo, na baada ya kutoka hapo walielekea katika point ambayo inaitwa Horombo Hut. Ni mita 3720 kuelekea katika kilele cha mlima. Na baada ya hapo uwanda huu una hali ya hewa kidogo nzuri, mimea kwa wastani na nyumba kadhaa ambazo watu wanafika na kupumzika. Kutoka Horombo Hut kuelekea Kibo Hut ni kilomita 9 tu kuelekea katika kilele kingine cha mlima ambacho kinaitwa Kibo Hut. Ni kwa urefu wa masaa 5 tu kwa urefu wa kilomita 9. Na baada ya hapo safari ya Yanga kuipeleka kombe la ligi kuu Tanzania bara ambalo walitoa ubingwa ilianza na kuelekea katika kilele cha mlima ambacho kinaitwa Kibo Hut. Hali hii ina mimea wastani na hali ni ya jangwa kidogo. Kutoka hapo, kutoka Kibo Hut kuelekea Gilman's Point. Ni kilele cha mlima ambacho kingine kinaitwa Gilman's Point ambacho ni kilomita 4 tu kutoka katika usawa wa chini kabisa ya mlima Kilimanjaro. Kuelekea huko ni umbali wa masaa 5 tu, na baada ya hapo ni kilomita 4.5 kutoka usawa wa chini kuelekea katika point nyingine ambayo inaitwa Stella Point. Ni masaa 5.5 tu kuelekea katika kilele cha mlima ambacho kinaitwa Uhuru Peaks. Baada ya kufika huko ndipo sehemu ambapo Yanga aliweza kulitua kombe lake, kombe la ligi kuu Tanzania bara ya mwaka 2024. Ni kilomita takribani 5895 kutoka usawa wa chini kabisa wa kilele hiki cha mlima Kilimanjaro, ambapo Young African mabingwa hawa wa michuano ya ligi kuu Tanzania bara ambayo imetamatika katika tarehe ya 25 ya mwaka 2024 ikiwa ni mwezi wa tano, Yanga waliweza kulifikisha kombe hili katika mlima Kilimanjaro. Ase, ni safari ya ushindi, safari iliyoivana furaha, shangwe, ndelemo na vifijo. Hakika mashabiki wa Yanga walifurahia safari hii ya kulitembeza kombe hili. Ni mimi mtangazaji wako Lameck Damian Kigahe kutoka Kigahe Online TV. Bwana, tunafanya vyema, tunafanya vizuri kabisa. Kama huja follow basi fanya hivyo kufollow, subscribe bila kusahau comment maeneo ambayo unatakiwa kucomment. Hii ni Kigahe Online TV. Tumetisha kinoma noma.